Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, chonde chonde walimu nao wapatiwe chanjo dhidi ya COVID-19 ili elimu kwa watoto iweze kurejea vyema. UNICEF yapaza sauti hii leo. Na sina utaifa, hofu yangu ni kwamba na wanangu nao watakosa utaifa, itakuwaje? Alalama mama huyu huko nchini Afrika Kusini. Na leo basi mashinani tunakwenda huko Bukavu, jimboni Kivu Kusini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kwake Dr. Denis Mukwege. Karibu. Naam, ni Jumanne ya Desemba 15 mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Siku yenyewe ni siku ya Jumanne. Janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 limesababisha athari kubwa katika elimu ya watoto kote duniani, na kuwapatia chanjo walimu dhidi ya COVID-19 ni hatua muhimu ya kurejesha elimu ya watoto hao katika mstari unaotakiwa, amesema mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Henrietta Fore. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Katika taarifa yake iliyotolewa leo, Bi Henrietta Fore amesema katika kilele cha janga hilo mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka 2020, ufungaji wa shule nchi nzima uliingilia masomo kwa karibu 90% ya wanafunzi kote duniani. Ameongeza kuwa wakati idadi hiyo imeanza kushuka tangu wakati huo, lakini bado kuna dhana kwamba kufunga shule kunaweza kupunguza kusambaa kwa maambukizi licha ya kuongezeka kwa ushahidi kwamba shule siyo chachu kubwa ya maambukizi katika jamii, na matokeo yake ni kwamba wakati wagonjwa wakiongezeka katika nchi nyingi duniani, jamii zinaanza tena kufunga shule, na tangu Disemba mosi madarasa yamefungwa kwa karibu mtoto mmoja wa shule kati ya watano duniani kote, au watoto milioni 320. Kwa mantiki hiyo, mkurugenzi huyo mtendaji amesema UNICEF inatoa wito kwa walimu kupewa kipaumbele cha kupokea chanjo dhidi ya COVID-19 mara baada ya wahudumu wa afya walio mstari wa mbele na makundi mengine yaliyo hatarini zaidi kuchanjwa. Hii itawalinda walimu dhidi ya virusi hivyo na kuwaruhusu kufundisha ana kwa ana na hatimaye kufungua shule. B4 amesisitiza kuwa ingawa maamuzi ya mgawanyo wa chanjo hizo yako mikononi mwa serikali, athari za kuendelea kukosa au kutohudhuria masomo ni kubwa sana, hususan kwa watu wasiojiweza. Jinsi watoto wanavyoendelea kuwa nje ya shule, uwezekano wa kurejea unakuwa finyu na ndivyo inavyoendelea kuwa vigumu kwa wazazi wao kurejea kazini. Ameongeza kuwa anaamini kwamba haya ni maamuzi magumu ambayo yanahitaji kuchukua hatua ngumu, lakini kile ambacho hakipaswi kuwa maamuzi magumu ni kufanya kila kilicho ndani ya uwezo wetu kulinda mustakabali wa kizazi kijacho, na hii inaanza kwa kuwalinda wale wanaohusika kwa kufungua mlango wa mustakabali huo wa kizazi kijacho.
Kutana na Mpho Modise, mama watoto wanne, ambaye licha ya kuishi nchini Afrika Kusini hana uhakika na utaifa wake na hivyo anashindwa kupata huduma za msingi kama vile afya, na hofu yake kubwa ni kwamba shida inayomkabili yeye ya kukosa utaifa inaweza kuhamia kwa watoto wake, labda apate utaifa wa Afrika Kusini. Ahimidiwe Olotu na maelezo zaidi.
Katika jimbo la Kaskazini Magharibi nchini Afrika Kusini, tunakutana na Mpho Modise, mama watoto wanne ambaye hana uhakika wa umri wake kwa kuwa hana cheti cha kuzaliwa kuthibitisha hilo. Mpho hana utaifa na ana hofu kubwa.
E nsentse, e mpolaile.
Ni kama vile nimekufa ingawa niko hai. Usiku siwezi kulala.
Le bosigo ga ke
Nafikiria kuhusu maisha yangu. Nawaza ni wapi nitaishia na hadhi yangu.
nagana ka life a mme re felela kae go ntsa gore
Maisha yangu ni magumu. Nadhani nilitelekezwa na mtu ambaye nafikiria ni mama yangu wakati nina umri wa miaka 5.
ke mang
Kila aendapo aliitwa mgeni na alipigwa, na Mpho hajawahi kwenda shule. Mama huyu anaamini kuwa mtu anayedhaniwa kuwa mama yake mzazi alimtelekeza kwenye kitongoji cha Brits mwaka 1994. Tangu wakati huo amekuwa akihama kutoka makazi moja hadi mengine hadi familia zilipochoka kumchukua. Kwa kuwa hana nyaraka kama cheti cha kuzaliwa kuthibitisha utambulisho wake, Mpho hawezi kwenda shule. Amekuwa akisalia nyumbani akifanya kazi kama vile kuosha vyombo, kufua na kupika. Hafahamu kusoma wala kuandika. Mpho hafahamu hata ndugu yake mmoja ambaye anaweza kumwelezea yeye asili yake ni wapi.
na le dipampiri ke tshwane le bana ba bangwe.
Sasa nina watoto wangu mwenyewe. Kama ningalikuwa na kitambulisho, ningalifanya kazi mashambani ili kusaidia watoto wangu.
Ee, ke ipotsa ke mara ke tsa ke ipotsa ke di one ba ka
Lakini nani atakuwa kazi bila kitambulisho?
e one nyana gore maybe.
Hadi sasa Mpho kupitia kanisa anaendelea kusaka haki yake ya kupata utaifa na amebaini mpango wa kupeleka watoto wake waasiliwe. Hata hivyo, anasema
Bokamoso ba ka
Matumaini yangu ni kujiona mwenyewe kwenye nyumba yangu na watoto wangu, nione watoto wangu wanaenda shule na wakinieleza kuwa wamemaliza masomo yao.
re feditse ko sekolong.
duniani kote kuna zaidi ya watu milioni 10 wasio na utaifa na mamilioni wengine wako hatarini kupoteza utaifa wao.
Na mpunde basi ni mashinani, tutamsikia kutoka kwake mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel na daktari wa masuala ya wanawake ya hospitali ya Panzi huko Bukavu, jimboni Kivu Kusini, nchini DR Congo. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala pamoja na video. Hali kadhalika kuendelea kufuatilia kupitia chaneli yetu ya Twitter au kurasa yetu ya Twitter Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na habari za leo tulizokuandalia. Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP limefungua tena soko kubwa la wakulima kwenye kambi ya wakimbizi wa Rohingya ya Cox's Bazar nchini Bangladesh baada ya kulifunga kwa miezi kadhaa kufuatia mlipuko wa janga la corona au COVID-19. Soko hilo ambalo ni sehemu ya mradi wa WFP ni neema sio tu kwa wakimbizi bali pia jamii inayowahifadhi, kama anavyosimulia Jason Nyakundi katika taarifa hii.
Hili ni soko la wakulima katikati ya kambi ya wakimbizi wa Rohingya ya Cox's Bazar. Sasa maisha yamerejea kama kawaida baada ya miezi kadhaa ya kufungwa kwa soko hilo kupunguza hatari ya COVID-19. Soko hili lilianzishwa na WFP kama sehemu ya miradi yake kwa lengo la kuhakikisha wanapata chakula safi kutoka shambani kwa ajili ya lishe bora. Popi Barua ni mmoja wa wakulima wadogo wadogo ambao ni mwenyeji na ni mchuzi mwenye meza kwenye soko hili. Mumewe alikuwa dereva wa lori, alipata ajali na sasa hawezi kuendesha lori tena, lakini anamsaidia mkewe kuuza sokoni mboga mboga na matunda. Na Popi anatumia bidhaa hizo pia kutengeneza achali inayopendwa sana na wateja wenyeji na wakimbizi.
জলপাই আচার, তারপর বড়ই আচার, তেঁতুই আছে না, তেঁতুর আচার, এগুলো আচার বানাতে হয়।
Naweza kutengeneza achari ya mizaituni, achari ya ukwaju na achari ya matunda damu, na lakini pia naweza kutengeneza achari ya maembe.
আমের আচারও বানানো যায়।
Na huu ni msimu wa matunda aina ya tokpata, hivyo natengeneza achari ya kutumia majani hayo pia.
মানে এখন তো season অনুযায়ী, এখন টক পাতার সিজন, এটা টক পাতার সিজনের আচার।
Katika achali hiyo anachanganya viungo vingine mbalimbali ikiwemo binzari, chumvi, pilipili na vitunguu swaumu na mboga zingine kutokana na msimu. Nchini Bangladesh kuna misimu 6 ya kilimo. Unakuwa na aina tofauti za matunda na mboga mboga, na idadi kubwa ya wakulima ni wanawake. WFP imeamua kutoa mafunzo na mikopo kwa wanawake hao ili waweze kuanzisha biashara zao kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi na kusaidia familia zao. Wengi biashara wanayofanya ni ya kuuza sokoni kama Popi, na kwa wastani huwapa kipato cha hadi dola 45,000 kila mwezi wa kwanza wa kuanza kwa soko, Popi anasema.
আমরা দুইজনে এখন নিজে খেতি করি, নিজে তুলি, নিজে ওখানে নিয়ে বিক্রি করি।
Baada ya kujiunga na soko hili la wakulima, tunafanya kila kitu wenyewe. Tunalima mboga mboga, tunazivuna na kuziuza.
তো নিজে আমরা যদি নিজে উৎপাদন করি, এটা আমরাও নিজেও খেতে পারি, আমার বাচ্চাদেরকেও খেতে পারি।
Na kwa sababu tunazilima, basi tunajilisha, kulisha watoto wetu na pia kupata lishe.
এটা আমরা সরাসরি পুষ্টিক মাত্রা আমরা পাচ্ছি।
Kwa mujibu wa WFP, mradi huu wa soko la wakulima umebadili maisha ya wakazi wa Cox's Bazar na kuleta faida kubwa sio tu kwa wakulima kama Popi, lakini pia kwa wakimbizi wa jamii zinazohifadhi wakimbizi hao.
Naam, na sasa basi ni wasaa wa mashinani, tuungane naye Dr. Denis Mukwege, mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel, ambaye pia ni daktari bingwa masuala ya wanawake katika hospitali ya Panzi huko Bukavu, jimboni Kivu Kusini, nchini DR Congo.
Je me rappelle d'une petite fille que j'avais soignée après que toute sa famille soit
Nakumbuka mtoto wa kike ambaye nilitibu baada ya familia yake yote kuuawa.
décimée. Elle est restée seule
Alibaki mwenyewe kwa sababu alikuwa amechukuliwa kama mtumwa wa kingono akiwa na umri wa miaka 9.
Na wakati msichana huyu aliwasili hospitalini ya Panzi, alikuwa na umri wa miaka 12 na alikuwa na ujauzito.
Et cette petite fille, quand elle arrive à Panzi, elle a été donc enceinte très tôt à l'âge de 12 ans.
Hangeweza kujifungua kwa njia ya kawaida kwa sababu mwili wake ulikuwa haujakomaa, na kwa kuwa alikuwa msituni, hakukuwa uwezekano wote wa kufanyiwa upasuaji.
Elle n'a pas pu accoucher puisque son bassin n'était pas suffisamment
Kwa hiyo aliugua ugonjwa wa fistula na ndipo alipoletwa hospitalini.
elle va avoir son diplôme
Na baada ya kumtibu na kupona, hakujua kusoma wala kuandika kwa sababu alikuwa mtumwa wa kingono msituni.
d'infirmière le mois de juin. Je trouve que c'est un exemple parfait puisque c'est une fille qui était abandonnée à elle-même, mais une fois soignée, mise dans le programme holistique.
Lakini msichana huyu leo hii anahitimu kuwa muuguzi mwezi Juni mwakani. Huu ni mfano mwenyewe baada ya kupokea matibabu kupitia programu maalum. Leo ana matamanio ya kusaidia watoto wanaopitia madhila aliyoyapitia.
Aujourd'hui, elle a l'ambition de pouvoir aider les autres enfants qui ont subi ou la même chose qu'elle.
Naam, shukran sana Dr. Denis Mukwege kwa taarifa hiyo na ujumbe mwanana kabisa. Nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter habari za UN, na kisha subscribe channel yetu ya YouTube habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida la habari za UN siku ya leo. Tukutane kesho. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.